Mwalimu, malaika kaandika, sawa?
Mwanafunzi, sio mimi nimesema, Qur'an imesema
Ah, ngoja, malaika kaandika. Malaika kaandika Korani.
maneno
Ilipoandikwa Korani mwenyewe, kwa sababu Muhammad hakujua kusoma wala kuandika.
wala. Asante.
Na ukifuatilia hili jina Korani kwa Kiarabu linasema recited or something recited.
Ama kisomo.
Na hata masahaba, ukiwa wewe umesoma history, masahaba wa mtume au wale walikuwa karibu na mtume walikuwa wamekariri na kuhifadhi.
Ndio.
Kweli si kweli?
Ndio.
Hakuna kilichokuwa kimeandikwa. Sasa huyu malaika alipoandika hiki kitabu alipatia nani? Kwa sababu kwa mtume recited. Kitabu kilichoandikwa na malaika hili kisomo kilipewa nani?
Asante. Peana mic.
Mwalimu wa kwanza alitangulia Yahya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. 17:106 Al-Qur'an inasema
Nadhani ati Jibril alikuja na Qur'an ikiwa imekamilika, akamwambia Bwana Muhammad, akaiteremsha akampa. Hapana, imeteremka hivi Qur'ani.
Inasema baada ya audhu billahi minashaitani rajim, na kwa ajili ya kuleta haki ulimwenguni ndiyo tumeteremsha Qur'ani, na kwa haki imeteremka, na hatukukuleta ila uwe mwonyaji na mtoaji wa habari njema.
Twende. Safi. Maliza. Anza 105 baba. Naam.
Na Qur'ani,
Na Qur'ani hii kitabu Qur'ani
na Qur'ani tumeigawanya sehemu mbalimbali.
Tumeigawanya sehemu mbalimbali. Mungu kagawanya sehemu mbalimbali aya. Kwa mfano, kila aya ndani ya Qur'ani iko na sababu nuzul, kila aya. Kwa hiyo Muhammad alikuwa anateremshiwa aya kwa aya. Pole pole.
Qur'ani iliyoandikwa mwalimu ilipewa nani? Simple.
Muhammad.
Andiko. Muhammad alipewa maneno.
Tumalizie alafu ndio wewe jue.
Maliza.
Sasa si ndio anasoma, kwani alisoma nini? Inasema na kwa ajili inasema na tumeifanya sehemu mbalimbali ili uwasomee watu wa kituo.
kwa kituo Maliza, mpe aya.
Anasoma aje kama ijaandikwa?
Mpe.
Alikuwa anajua kusoma na kuandika. Ngoja. Alikuwa anasoma kutoa kusoma na kuandika.
Mbona hivi?
Alifundishwa.
Mpe hivi. Mbona hivi? Angalia. Hebu mpe kidogo. Kuna kitu kimoja, kitu kimoja elewi.
Alama
Angalia. Kwanza Muhammad alikuwa anawasomea watu kwa nini?
Alisoma lini?
Nini?
When?
Muhammad.
Muhammad ya maneno yaliyokuwa anakariri, si kusoma, alikuwa anawakariria watu.
Mpe maiki huyo. Maliza aya. Alafu wewe usijaribu kutia maneno yako. Alafu mimi unaona hiyo aya ikiisha na keti tu chini, maliza hiyo aya.
Alafu anataka kujua Muhammad alisoma nini.
Unaona anacheka, ni kama yeye nimeleta swali unaona imeisha. Sasa anajaribu jaribu kupenya penya. Maliza aya hiyo. Kwanza maliza hapo mwanangu.
Inasema hivi.
Naam.
Ili uwasomee watu kwa kituo.
Taqra ala nasi, ili wasomee watu. Mpe maiki.
Anayo.
Anawasomea watu nini?
Kwa kituo.
Anawasomea nini?
Face by face vile ilikuja. Kwa hiyo Korani yake, sikiza mwalimu.
Chukua maiki.
Ngoja. Maneno yaliyokuwa ndani ya mtume, usifurahie takbiri wewe.
Kidogo angalia.
Maneno yaliyokuwa ndani yake akielezewa na malaika. Mwalimu, nimesoma historia yenu. Sifikirie na tapatapa hapa.
Asa
Haya maneno ambayo alikaririwa na malaika, yeye mwenyewe akiyahifadhi, anaenda anayakariria masahaba wake.
kidogo mimi naomba angalia, naomba jinsi andiko inavyosema usijaribu kuongeza, sawa?
Those who are very close to him.
Tunaambiwa na Qur'ani ili wafanye nini?
Ili awasomee.
Nini?
Kulingana na kitabu chako ni maandiko.
Nini hiyo?
Sasa ngoja mwalimu, hapa ili yawe, ngoja ili yawe mambo yawe ya sawa.
Kuna siku moja Muhammad ili
Ili haya umetoa saa hii yawe kweli. Hatubishani mwalimu.
Kwanza A ameelewa, sasa B ili iwe kweli ameweka B. Unajua huyu mzuri ameelewa A, sasa ni B sasa.
Nilipokuwa pale kuna swali niliuliza kuhusu ndoa, sijui kama walikumbuka.
Kuhusu ndoa.
Naam. Ukanijibu ukanisomea Quran na nikaona kweli kulingana na Quran ya kwamba Waislamu wakubaliwa kuoa
Naam. Wanawake wanne.
Naam, na nikaridhika manake ulinisomea kulingana na Quran.
Asante.
Sasa niulizeje mwalimu, kama wewe mwalimu, kulingana na wewe ama kulingana na venye umesoma dini, kwa sababu najua umesoma comparative studies, nikuulizeje mwalimu, kuna tofauti gani kati ya paradise na mbinguni?
Ndio. Naam. Ndio.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hebu kwanza waweke watu sawa, maana umetumia lugha ngapi?
Heaven and paradise.
Asante sana.
Naam.
Maana yake ndio watu wajue, maana siwezi jibu kwa sababu wewe umetumia lugha Kizungu na hapa ni Waingereza na Waafrika. Sasa ungetuwekea vizuri, maana hapa Kiswahili ndio kimetumika, ili nikujibu wewe huo unaridhika, si eti nakujibu kitu ambacho hujafahamu. Kuna tofauti gani peponi na mbinguni? Sawa,
Mwalimu,
si ndio tuweke tu sawa. Mimi nimekumalizia,
sielewi, ndio manake nimekuja kuuliza.
ndio nasema hivi, ndio nataka nikutofautishie.
Naam. Ndio.
56:1 nafikiri katika Isaya 51:6 Isaya.
51:6 Isaya inasema, inueni macho yenu mbinguni mkanayo.
Naam. Maana ya mbingu, kwa sababu maana yake zitafanyaje?
Maandiko yanasema zitatoweka.
Zitatoweka. Zikitoweka kuna baki kitu? Hakubaki kitu.
Sijui.
Hakubaki kitu.
Naam.
Kwa mfano hivi nikifanya hivi, si nimeshikilia hivi, nikifanya hivi kuna kitu imebaki hapa?
Mkono imebaki kwa maana
Wasikia takbir. Hiyo ni moja. Sasa pepo, anataka kujua pepo naye namna gani? 23:43 Luka. Fanya haraka msomaji.
23:43 kitabu ni cha Luka.
Ndiyo.
Inasema hivi kwa wenye kuandika maandiko ya Biblia: amin amin nakwambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Na peponi. Mpe baba. Yesu anasema leo atakuwa wapi?
maandiko inasema peponi.
Peponi. Kwa maana pepo hii ni mzuri. 43:68 Qur'an.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Na kabisa.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. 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 Mpe.
Anayo.
Katika kitabu chako wewe unachoamini wewe Mkristo baba, nisikilize vizuri.
Naam. Nakusikiza mwalimu.
Yesu alisema atakuwa wapi?
Amesema atakuwa peponi.
Na Waislamu Qurani inasema, Mwenyezi Mungu anasema, enyi waja wangu walio wazuri, mniziamini aya zetu. Anasema wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hamtakuwa na hofu wala huzuni. Ingieni wapi? Peponi. Na kina nani?
Na mabibi.
Ala. Kwa hivyo pepo, kuna watu wanaingia, maana ya pepo mnaingia pamoja na familia yako, lakini mbingu zinaondoka, maana hakubaki kitu, inakuwa empty. Sawa baba? Kulingana na maneno hayo, bila mimi, umeelewa?
Naam. Nimeelewa.
Salamu alaikum wa rahmatullahi.
رضيت بالله ربا وبالإسلام.
Mwenzake inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza hebu mpe huyu maiki. Swali nimeisikiza vizuri, anasema sababu Yesu kuwa Mungu katika Qur'ani ni kwa sababu hakufa. Kumbe leo huyu kaketu mzuri sana anatueleza imani yake Yesu hakufa. Hiyo kwanza tunamshukuru kwa hiyo. Pili, anauliza ikiwa kwa sababu Mwenyezi Mungu peke yake ndiye hafi na Yesu hakufa. Hii hebu mpe huyu maiki, chukua msomaji.
Lakini mzuri mwalimu, niweke sawa. Nimesema imani ya Qur'ani, imani yangu nimesema imani inayofundishwa msikitini, Mungu hafi na Yesu hakufa, na hakuna mwanadamu mwingine katika msikiti ambaye anafundishwa ya kwamba hakufanya nini, hakufa, isipokuwa nani?
Asante. Asante. Hakufa.
Yesu ambaye ni Mungu, kwa sababu hakufa.
Mpe hiyo.
Nimesema hivyo mimi.
Mpe hiyo. Sikizeni vizuri, nimuongeshe Mungu mwingine. Ibilisi hajakufa bado, yuko uhai. Kumbe huyu akiona kiumbe hakijakufa ni Mungu wake. Angalieni kusikitika, kwa sababu Ibilisi mwenyewe hajakufa. Kumbe huyu ana Mungu mwingine bado Ibilisi. Kifo nafsi haiondoki mpaka muda wake utimie, na muda wa Nabii Isa bado haujatimia. Ndio Mwenyezi Mungu akamnyanyua kwake, ndio amtimilize muda wake. Ukifika atakuja katika ardhi na atapatwa na mauti. Hiyo ni imani katika Uislamu, si kusema ati Nabii Isa ataishi milele na malaika hawajakufa. Kwa taarifa yako, kumbe wewe una waungu wengi Sana mwangalieni huyu hatari. Ana Mungu Ibilisi na ana Mungu wengine malaika, kwa sababu malaika hawajakufa, muda wao haujafika. Kuna baragumu itapigwa, viumbe wote watakufa isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa huyu anatuambia ati Nabii Isa hajakufa ndiye Mungu. Ni Mwenyezi Mungu amempa muda wake amemwekea yule muda maalum, akatoa aya katika 450 na ngapi ametoa? 58 nadhani.
458 ya Al-Qur'ani.
57 ametoa. Kisa anasema hii katika hii mujibu wa aya Nabii Isa hakufa, bimaana yeye ndiyo Mungu katika Qur'ani. Inna lillahi, wallahi ni jambo la kusikitika. Watu wakiingia huko masinani, kwa wale watu bado hawajabombea katika hizi vitu, huwa anakoroga hivi. Safiri katika aya aliyoitoa, hebu wewe mwenyewe sikiza, hata Mkristo ukiwa nje, aya yenyewe vyenye inazungumza na namna alivyotwist yeye kwa maneno yake, utasikia ni kama mbingu na ardhi. Ibilisi hajakufa kwa taarifa yako, kuna viumbe wengi sana hawajakufa, wako tu wanaishi. Safiri kaka.
Inasema, na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu, mtume Mwenyezi Mungu.
Ehe. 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 Sikiza, aya yenyewe inasema huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kumbe kuna Isa na Mwenyezi Mungu ambaye huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Qur'ani hakuna mahali yote inasema Isa ni Mungu, ati huyu ndio Mungu katika Qur'ani. Sababu hata sijaona swali. Ako wapi mwenyekiti? Hamna swali hapo, hakuna swali. Mwambie alete.
Nataka niulize swali kidogo.
Haya, uliza.
Sasa nataka niulize
Na mada unajua nini ilikuwa inazungumziwa hapa eh?
mada mmesema Yesu ya Yesu Mungu.
Tangu mwanzo umesikia. Na ndio walimu wangu wote wamekuja naye wa Kikristo hapo eh?
Kwa hivyo mimi nauliza kwa sababu kitabu chetu ambacho ni Biblia kimetabiri, kimeongea kuhusu Yesu kuwa Mungu mara mingi sana.
Yesu kuwa Mungu.
Kisemekana ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Kisemekana ni Mungu ambaye, kwa hivyo imetabiri ya kwamba Yesu ni Mungu.
Biblia.
Je, ya. Kwa hivyo nilikuwa nauliza, je, nyinyi mnakubaliana na maneno hayo ama mkubali maneno ya Biblia?
Warahmatullahi wabarakatuh. Nimesikia jina yako inaitwa Alex na mimi naitwa Ismail.
Yes. Oh, mtoto anaitwa Ismaili, si ndio?
Ismail.
Nani alikupa hilo jina ulitoa?
Ukizaliwa hiyo jina ulitoa wapi?
Hiyo jina yangu ya Alex nilibatizwa nayo. Na je yako ulitoa wapi?
Yangu mimi nilizaliwa nikaitwa.
Ukaitwa Ismaili. Sawa, ni sawa basi.
Haya, umeuliza swali. Swali gani?
Nimesema Biblia inasema Yesu ni Mungu. Je, kama wewe mtoto unakubali ama unakataa?
Mimi nakataa.
Unakataa? Kwa hiyo Biblia imeongea uongo ama ni ukweli?
Ni uongo ama ni ukweli?
Yeah.
Mpe huyo. Hesabu 13:29.
Kufanya 23:19 inasema, Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Mpe. Mungu si mtu aseme nini?
Aseme uongo, na ni vizuri ya kwamba Mungu si mtu. Mwalimu,
Takbir. Mpe huyo. Yohana 8:40.
Yohana 8:40 inasema, lakini sasa tulimfungulia si maiki, achana maiki. Yohana isi ice cream 8:40. Ndio hii hapa shika. 8:40 nasema, lakini sasa, lakini sasa
Lakini sasa, unasikia sasa
mnatafuta kuniua mimi mtu.
Mtu mpe. Yesu anasema yeye ni nani?
Yesu. Umeelewa inasema nini nini?
Si umesema unaamini Biblia? Biblia inasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu, si ndio? Na umesema unaamini maneno ya Biblia, si ndio? Unaamini maneno ya Biblia.
Naamini.
Biblia inasema Yesu ni nani?
Basi. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye niliyoambia iliyo kweli kwa Mungu anayo.
Mtu niliyosikia mpe Lakini sasa mnataka kuniua mimi mtu. Kwa hivyo Yesu ni nani?
Kwa hivyo Yesu ni mtu. Alafu mbali
Tosha, Waislamu takbir.
Ngoja.
Swali.
Hapa kwa sababu ya swali, lakini swali yangu ni hii.
Lete swali yako.
Nataka unisomee aya mbili katika Qur'an.
Aya mbili ndani ya Qur'an.
Ya kwanza 106 3
Lete. 106 aya ni ya 3.
3, na ya pili,
Waje soma kwanza hiyo. Pole pole.
Inasema baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, basi na waabudu Bwana wa nyumba hii Al-Kaaba.
Basi
huyu bwana ni nani?
Huyu bwana ni nani? Mpe. Huyu bwana nani? Yahya. Tena swali fupi.
Ngoja, nimesema niko na maswali mbili.
Ngoja tujibu hii kwanza. Ushauliza unataka kuongeza nini sasa? Angalia huyu. Mahani ustaamus. Haya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa kuwa hiyo swali ni ndogo, huyu kuna kitu alimwambia, hebu Ismaili njoo. Huyu wa mwisho alimuita Ismaili mtoto mdogo. Alikuita nani?
Mtoto mdogo.
Asa wewe mbona ulimuita mtoto mdogo? 11:25. Alafu usimuite tena mtoto mdogo, huyu ni shekhe. Huyu na kofia yake ni shekhe.
Asimuite tena mtoto.
Haraka haraka, Mathayo 11:25.
11:25 kitabu ni cha Mathayo, inasema kwa wenye kuandika maandiko ya Biblia.
Naam. Twende.
Wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi,
Naam. Nakushukuru Baba, tena Bwana wa mbingu na nchi.
kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hikma na akili,
Mambo haya uliwaficha mapasta kina Yusufu Moreithi nini, uliwaficha kila watu wazima wazima, uliwaficha
ukawafunulia watoto wachanga.
ukafunulia watoto. Takbir. Usimuite tena mtoto, unamuita shekhe. Unamuita nani? Anakuita nani?
Shekhe.
Haya, kaa pale chini. Huyo Bwana Mungu mpe maiki.
Anayo.
Bwana,
Ni Mungu Allah.
andiko Bwana ni Mungu katika Qur'an.
Nani?
Andiko inasema Bwana ni Mungu katika Qur'an. Ili niulize swali yangu mzuri.
Kwani wewe unajua Bwana ni nani?
Jibu kwa Qur'an.
Unajua Bwana ni nani?
Si ni Qur'an, mimi nimesoma katika Qur'an.
Rudia aya yake, rudia aya yake.
Na wamwabudu Mungu wa nyumba hii, Bwana wa nyumba hii Al-Kaaba.
Naam. Piga kwa mantiki ya Kiarabu.
Mantiki ya Kiarabu inasema baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim,
Inasema nini? Swali ndogo kama vile kukunywa maji ukiwa Mandera ama Wajir. Wajua imewaka saa 7. Piga kwa mantiki ya Kiarabu.
falyabudu rabb hadha albayt.
Mpe.
Anayo.
Kwani hiyo tumesoma ni Biblia ama ni Nopol?
Ni sawa, ni sawa vile umesoma. Sasa nisomee 3:39 Qur'an.
Haya.
Oh, kumbe
Twende baba. Ameingia choo cha kike.
mapito ya zamani,
Ya zamani ilipita na wakati.
kumbe Rabbi ndio shida.
Rabi ndio shida tu.
Inasema 3:38 pale pale 39, mara malaika wakamlingania hali amesimama akisali chumbani, kwamba Mungu anakupa habari njema za kuwa utazaa mtoto umwite Yahya, atakayekuwa mwenye kumsadikisha.
Naam. Safi. Naam. Naam. Tena atakuwa sayyidan wa hasuran wa nabiyan min salihin. Shida yake ni sayyid.
Sayyid Dodoma hapo, atakayemsadikisha mtume atakayezaliwa kwa neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu, naye ni Isa, Nabii Isa, atakayekuwa Bwana kabisa na mtawa na nabii anayetokana na watu wema.
Naam. Atakuwa nani? Malisa. Bwana kabisa na mtawa. Mpe.
Anayo
Swali ni hii. Kabisa kabisa. Hiyo ni Qur'an imesema, sio mimi. Huyu Yesu ameitwa Bwana katika Qur'an, na umesema Bwana ni Mungu. Wewe na Qur'an nani anaongea ukweli?
Wewe mke wako anakuita nani? Anakuita mke nyumbani.
Nani?
Bwana mke wako nyumbani anakuita nani?
Ananiita baba fulani. Baba fulani.
Takbir. Unajua kuna swali kidogo, kuna swali kidogo, angalia. Kuna swali zinaulizwa hapa hazihitaji maandiko.
Sayyidi kule ni Rabbi
Twende. Hapa ni sayyid.
Kiarabu.
Ukisoma tarikhi kuna masayid. Umar ibn Khattab, Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar, wote walikuwa mabwana. Bwana ikiwa ni capital letter ni Mungu. Fungua Biblia sasa tumfunze.
Kai Qur'an nionyeshe mali wewe unaitwa Bwana.
39:26. 39:29 kama sijakosea. 39
39:26. Inasema hivi 39:29.
29.
Inasema baada ya audhu billahi mwenye Mina shaitani rajim.
Naam.
Mwenyezi Mungu anapiga mfano wa mtu mwenye mabwana,
Mungu anapiga mfano wa mtu
washirika wanaogombana na watu wengine wanahusika na bwana mmoja tu.
Naam.
Je, wako sawa katika hali zao?
Mpe maiki.
Anayo.
Mungu anapiga mfano mabwana
Watu na wengi
mabwana kidogo, watu na mabwana safi, mabwana mabwana.
wengi na wengi na wengi ni wangapi?
Malizia aya, malizia aya.
Wengi ni wangapi? Sijui nauliza. Maliza.
Sallu ala nabi, malizia aya.
Maliza.
Mambo Kristo umetumwa nini?
Unajua ni Allah anasema nini? Sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim.
Wa ala absar.
Maliza aya. Alafu mimi niketi swali ndogo, alafu ujizoeshe kuuliza swali ziko na miguu. Maliza aya, alafu mimi niketi chini.
Inasema lakini wao hawajui.
Naam. Naam.
Basi shughulika na bwana wako mmoja tu.
Shughulika na nani?
Bwana
Umesema mzuri. Bwana mmoja nani?
Kidogo. Bwana.
Bwana mmoja tu. Tu. Inamaanisha nini?
Maliza aya.
Maliza.
Uko na moto. Takbir. Anaelewa. Anaanza kuelewa, unaona vizuri. Sisi walimu wenu, na kama si sisi, nyinyi nakwambia nyinyi mtakuwa na mambo mengi sana. Maliza aya. Malizia aya baba.
Bwana mmoja tu, Mwenyezi Mungu.
Nani?
Mwenyezi Mungu.
Nani?
Mwenyezi Mungu.
We Yesu.
Yesu itoke wapi?
Alafu unakosea wewe.
Sijakosea.
Bwana moja nani?
Mungu tu.
Na huko tumepigiwa kidogo.
Ngoja.
Kidogo. Tunaenda vizuri.
Unaambiwa uamini nani?
Kidogo.
Soma hiyo aya 3:39 tujue inasema nini sasa.
Sasa kidogo angalia. Angalia Theofilo. Tumepata kwa Qur'ani. Angalia kidogo, angalia.
Wacha
Mungu anapiga mfano wa mabwana wangapi?
hiyo ni mfano hapa. Mungu 3:30 si mfano.
Sasa kidogo, kidogo, angalia. Sasa kidogo ili tumalize, angalia.
3:39 si mfano.
Kidogo ili tumalize. Angalia, naomba unipatie kitu rahisi tu hivi.
Ya? Ndio? Ndio?
Nipe Bwana Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, Yesu. Aya moja
3:39.
rudia. Waislamu msikize, nimemuuliza swali, naomba hiyo jawabu. Haya, soma aya. Ikikosekana tunachukua swali lingine.
Inasema 3:39. Ati Bwana sasa ni Mungu. Inasema hivi: mara malaika wakamlingania hali amesimama akisali chumbani, kwamba Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kuwa utazaa mtoto umwite Yahya, atakayekuwa mwenye kumsadikisha mtume atakayezaliwa kwa neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu, naye ni Nabii Isa atakayekuwa bwana kabisa na mtawa na nabii.
Kidogo, nani?
Nabii Isa, Nabii Isa
Nani? Mpe maiki.
Nabii
Takbir.
Ngoja, nimesema
Yaya, tunawa kidogo.
kuna aya kama
Angalia, umenikosea mimi sasa kidogo, angalia.
ameruka
Kidogo, angalia.
ameruka haya.
Kidogo. Mimi umenikosea.
Anataka ya sijakosea mimi.
Theofilo, umenikosea mimi. Mimi naitwa Yaya.
Unaitwa nani?
Mpe maiki.
Unajua my pronunciation haiwezi kuwa yako.
Angalia, mimi mwalimu, mimi alafu niko na hasira kubwa. Mimi naitwa Yaya. Yaya ni wale wanaosha watoto. Hebu na mfupa 12
19:12
19 12 Qur'ani ati Yaya.
ya
Yaya. Alafu ashaelewa nabii atakayekuwa nabii sayyidan wa hasuran wa nabiyan, nabii anasoma nani?
mina salihin na Mungu.
Kwa hiyo Yesu ni nani?
Hawa na balaa zao tu.
Bala piga hiyo alafu usinite Yaya tena. Ati Yaya.
Yahya, Yahya, ewe Yahya, ewe Yahya,
Yaya. Tena Allah anasema ya Yahya.
ewe Yahya, khudhi alkitab.
Yahya. Mpe maiki. Usirudie kuniita Yaya tena.
Nisomee hiyo haya. Atakuwa Bwana kabisa. Atakuwa Bwana kabisa.
Takbir.
Bwana kabisa.
Peana maiki.
Maana yake ni nini?
Peana maiki.
Kama si Yesu Mungu.
Peana maiki. Amefilisika. Inna lillahi, ndio msiba. Hawa Wakristo ndio hivyo. Mkristo ni sawa na mtu aliyenyolewa kipara akapakwa mafuta tena jua inawaka, alafu akarundikiwa gunia msumari, ndio sawa na Wakristo. Ile msumari ikitembea inafanya nini? Inamdunga. Hawa.
Inna alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa Wakina adhaban nar, wakina